Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Na mimi nasema mambo ya 2022, Raila hata amesema juzi akiwa Bondo, watu wasimuulize mambo ya 2022. Hii ameweka clear. Na unajua yeye ni kiongozi, akisema kitu amesema. Delegation commit si mbaya. Kila hata mimi na meet delegation kama mjumbe wa Makadara. Hii ni kawaida ya uongozi. Na ukiona kiongozi akaribisha watu kwake, huyo si kiongozi, huyo ni mtu kiongozi bandia. Lazima ukaribishe watu, uongee nao, ujue Kenya inataka. Unajua huyu ni mtu amesimama kiti ya urais 2020, 2017 na ana pia haki ya kusimama urais tena 2022. So hata kama ana prepare mambo yake, kila mtu anafanya mazoezi yake kivyake. Hata deputy president anazunguka akiomba kura. Kwa nini, makosa gani Raila akikutana na wananchi ama akikutana na delegations kwake ama nyumbani kwake ama kwa ofisi? Hiyo si kusema ana prepare anything, na amesema very clear ya kwamba kuna ile building initiative hiyo ambaye team ambaye inazunguka kuchukua maoni ya watu, bado hajamaliza kazi zake. So mtu ambaye anasema ati Raila ana warm up kusimama 2027 2022, kwa 2017 hakusimama, alisimama. So 2022 ni nini geni ambaye inakuja ambaye akisimama kuna problem? Mimi sioni any problem. Kwa hivyo kama kutakuwa na kura mzuri, ni kura inakuja, because hii ni kura transition. Mwingine anatoka na mwingine anafaa kuingia na mwingine pia kwa hapa anataka. Unajua hapo sasa kuna maneno. So hii mambo inasema kana kwamba mtu ana prepare. Kila mtu a campaign kwa sababu 2022 inakaribia. Na 2022 huwezi ngoja tupangwe. Ukingoja upangwe, ungoje upanga, utapangwa wewe mwenyewe. So wacha viongozi wetu waendelee na initiative yao ya mambo ya building bridges. Tuone kwamba kwanza haya mambo yametatuliwa, ndio tusiende kwa uchaguzi 2022 tena watu waanze kupigana. Hiyo ndio mambo tunataka kuisha Kenya hii. Uchaguzi kisha watu na shughuli zao za biashara, maisha yao inaendelea, mambo yao inaendelea. Kwa hivyo sisi tunahitaji Kenya zaidi ya vile Kenya inatuhitaji. Ukicompare ODM ni kama CCM, ni kama ANC, because ODM is the only party kuna structures bila ukabila Kenya hii.
Chama kiko broke. Inasemekana kwamba ODM imesota. Niliona hiyo gazeti imeandika, ODM imesota.
ODM ni chama haiwezi kusota kwa sababu sisi kama wajumbe na wale tumechaguliwa kama MCAs, wajumbe wa MPs, senators, governors, tuna contribute kwa chama. Na tena chama iko na pesa ambayo wanapewa na serikali. Na sioni kwa nini useme leo ODM imesota, tayari tumenunua nyumba yetu headquarters. So sisi tunasema chama yetu hizi kwa broke, na tuko na structure kila mahali na tuko na wajumbe ambao wana contribute kujenga chama.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.